Baba yetu wa mbinguni, Mungu mpenzi, Mungu wa Nabii Branham, Mungu wa Biblia, Mungu wa neno, tunakuja kwako asubuhi ya leo tukiwa na kicho, heshima ya kutosha, kunyenyekea kwenye neno lako hapa ibadani. Tumekaa kwa mkao wa kutarajia chochote kutoka kwa Baba mpenzi. Wewe ni mpaji wa kila kipawa chema. Tunaomba ukatupee vipawa vyema ulivyovikusudia katika ibada hii kuwapa waaminio wako wa Malaki 4 chini ya ujumbe wa William Marion Branham. Sisi ni waaminio wa nabii huyo na tunamfuata kama Paulo alivyosema, nifuateni mimi kama ninavyomfuata Kristo. Yeye ndio baba yetu kiroho, ametuzaa kiinjili kwa ujumbe huu. Baba, tunakushukuru kutupa baba mzuri, baba mwema anayejali watoto. Sante kwa yote ambayo umempea kwa ajili yetu, nasi tumeyapokea kwa mioyo yetu yote, tukiwa tunaliamini kila neno alolinena nabii wako. Tunakushukuru sana kutupea kipawa hicho kikubwa leo duniani, kwamba tumepata neema machoni pa Bwana kumpokea nabii aliyethibitishwa kinaganaga kuliko nabii yeyote katika maandiko. Tunashukuru. Hata hivyo ulimwengu wa kidini haumjui wala hauwezi kumjua, kwa kuwa hata hivyo maandiko yalisema hawatamjua na hawawezi kumjua. Ni wateule pekee wanaomjua, kwa kuwa wametumiwa wao na wamempokea na tumeshampokea. Tunaomba uyalete matokeo mema ya huduma hii miongoni mwetu, ishara na maajabu zikafuatane. Mungu yule wa Branham alikuwa anahubiri jumbe hizi, alijua zitaenda kwa watu fulani, kwa mioyo fulani, kiamini Mungu huyo angefuatilia hizo jumbe na angeendeleza ujumbe huo katika maisha ya watu fulani waliolengwa huo ujumbe. Ndio sisi tunaopokea ujumbe huu. Nguvu zile zile zilizoambatana wakati neno hili linatolewa katika kinywa cha mtumishi wako ziambatane na kusanyiko hili na popote ujumbe unapohubiriwa katika ukamilifu wake. Naomba utujalie Bwana, tunapoyaendea maandiko asubuhi ya leo, utambariki kila mwamini, utambariki kila dada, kila ndugu, utabariki watu wote, utabariki kanisa zima, tangu mimbarani hata kwa bawabu. Si hivyo tu, walio kwenye penu za jengo hili ambao wamejiunganisha kwa njia ya simu, wote ukabariki na kuwapa haja za mioyo yao. Tunapoomba kwa unyenyekevu katika jina la Yesu Kristo tubariki, amen. Mungu nawabariki sana. Kabla sijasoma, wakati naomba tena nikaja mawazoni, kuna mtu mmoja tu anapewa haki kuomba sana, ni mchungaji mimbarani. Yeye hawekei mipaka. Hiyo hata ukitaka kusomea kwa nabii na kusomea mhubiri, yeye hawekewi muda wa kuomba. Anaweza kaomba hata lisali zima. Usije ukasema mchungaji anachosha kuomba. Wakati mwingine ataomba hivyo na ibada imeisha na mnaenda na maombi ya pastor vyovyote, lakini anaweza kasoma tu neno na mkaenda nalo. Kwa hiyo yeye hajawekea mpaka hivyo. Ndio maana tukichukua na jumbe za nabii utakuta sehemu nyingine ameomba kwa ufupi, sehemu nyingine ameomba sana. Kwa hiyo usije ukaishia kusema sasa pastor mwenyewe amesema tusiombe sana, afu yeye mwenyewe anakuweka wazi hiyo. Ni kama tu ambavyo wewe huchukui fungu la kumi kumpa mhitaji au kupeleka kwenye jengo, lakini mchungaji anachukua fungu la kumi kuweka kwenye jengo. Unaona tofauti yake? Kwa hiyo kuna vitu kwa ajili ya huduma, kuna vitu kwa ajili ya kusanyiko. Kwa hiyo iko hivyo. Tusome maandiko yetu 16 Mambo ya Nyakati wa kwanza mstari wa 11 mmoja tu, kisha tutakwenda Wathesalonike wa kwanza 5:16 na kuendelea. Maandiko yanasema, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Amina. Tesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16 hadi 24. Furahini siku zote, ombeni bila kukoma, mshukuruni kwa kila jambo, Maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Msimzimishe Roho, msitweze unabii, msidharau unabii. Ndio kutweza, msidharau unabii. Jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema, jitengeni na ubaya wa kila namna. Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu ihifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye ni mwaminifu ambaye awaita, naye atafanya. Tumalizie Waebrania 5, Waebrania 5 mstari wa 7. Yeye, yaani Bwana Yesu, yeye siku hizo za mwili wake, kwa kuwa alikuwa na siku za mwili wake. Amen. Lakini yeye ni nguzo ya moto. Lakini sasa siku za mwili wake ndio tunataka tusome. Wakati nguzo ya moto ishavaa mwili, aliishije? Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Bwana aongeze baraka zake kwa kusoma kwa neno lake. Mwaweza kuketi. Niko pale pale kwa somo langu linaloitwa maisha ya maombi kwa mwaminio leo. Amen. Maisha ya maombi kwa mwaminio leo. Kama kuna ugonjwa unatesa waaminio leo, ni maombi. Hapo ndipo shetani ameshikilia. Anajua kama wanaomba watafunguliwa. Kwa hiyo yeye ameziba maombi. Wakristo wengi leo ni hoi katika maisha ya kiroho kwa sababu hawana maombi. Maombi kwa waaminio wengi wa ujumbe ni sifuri, ni hoi. Na bila maombi umerudi nyuma. Kanisa bila maombi, kanisa hilo limerudi nyuma. Mhudumu bila maombi, mhudumu huyu amerudi nyuma. Mshirika wa kawaida bila maombi umerudi nyuma. Maombi ndio anakufanya uwe na nguvu. Haleluya. Maombi, na Biblia inasema ni silaha nzito, silaha yenye nguvu kwa mwaminio ni maombi. Sasa kama huna maombi, maana huna silaha nzito. Kwa shetani atakuvamia tu. Mtu aliyejaa maombi ni mtu ambaye ana upako muda wote. Haleluya. Si maombi tu kwa wachungaji, maombi kwa kila mwaminio. Amen. Mtakeni Bwana na nguvu zake zote. Haleluya. Ndivyo tumesoma ile, mtakeni Bwana. Narudia tena. Amina. Mtakeni Bwana na nguvu zake zote. Mtakeni siku zote, sio mara moja, siku zote. Kwa nimefungua 16 Mambo ya Nyakati. Asema mtakeni Bwana na nguvu zake. Sawa? Utafuteni uso wake siku, manake ni maombi. Hutafuti uso wa Bwana kwa kutembea tembea, unautafuta kwa maombi. Jina la Bwana barikiwe sana. Ukutane naye kwa maombi. Njia ya pekee utakutana na Mungu katika hali ya kiroho ni kwa njia ya maombi. Maombi yanafanya ukutane na Mungu, ukutane na ulimwengu usiojulikana, ulimwengu ulio katika Kristo Yesu. Maombi yanakufanya uingie kwenye uwepo wa Mungu. Ukitaka kufanya ushirika na Mungu ni maombi. Ndiyo Mungu ameweka utaratibu huo. Njia ya wewe kumkaribia Mungu ni maombi. Mkaribieni Mungu kwa maombi. Omba kabisa, na maombi Yanayofaa sio ya kusanyiko hivi, ni maombi yale ya faragha, kwa sababu haya ya kusanyiko mara nyingi ni ya unafiki. Unaomba ili usikiwe na watu, lakini yale ya peke yako ni wewe na Mungu wako. Amen. Kristo halisi wa kweli, mwenye nguvu na mwenye ufunuo, maana ufunuo huja kwa njia ya maombi. Kama huombi hupati ufunuo. Kama huombi, ukisoma neno ni kapa, ni bla bla tu, utasoma tu ni unajaza theolojia. Lakini kama unaomba unapata kuelewa Mungu anazungumza nini, unapata ufunuo kwa kunaomba chini ya uvuvio ukiwa umejaa maombi. Huko huko kwenye maombi kizama, unaona maandiko yanapita na unafungua, unakuja somo, unaona Mungu anaongea na wewe. Haleluya! Maombi, mtu mwenye maombi ni mtu wa maana sana, ni mtu wa kiroho sana, mtu aliyejaa maombi. Uwe ndugu, uwe dada, unaalikwa kuwa mwombaji. Nazungumzia maisha ya mwaminio, maisha ya maombi. Tunahitaji kuwa na waaminio waliojaa maisha ya maombi. Lakini anaweza kainuliwa mtu aombe, unaona tu huyu huwa haombi, maana anaishiwa na maneno, hajui aombe nini namna gani, kwa sababu sio mwombaji. Unaona, mtu aliyejaa maombi amejaa maombi na anaomba kiufunuo na anaomba kimaandiko, hapayuki payuki. Na basi msipayuke payuke. Unaweza kutajataja vitu ambavyo havina. Ukisema salamu Maria umejaa neema, ni maombi hiyo? Si unamsifia tu Mariamu hapo, hujamuomba Mungu. Kusema salamu Maria umejaa neema sio kumwomba Mungu, huko ni kusifia Mariamu amejaa neema, na kweli Mariamu amejaa neema, lakini bado hujaomba. Sio, unanipata? Maombi, kumwomba Mungu ni kumtaka akutendee jambo ambalo unawiwa nalo au ambalo una haja nalo, jambo ambalo linakusibu. Kwa unyenyekevu unamwambia Mungu akufanyie jambo. Bwana tujalie sana. Amen. Hebu nisome uone maombi nabii anavyoeleza maombi, jinsi ambavyo ni muhimu sana. Tuje hapa ninukuu Jumapili iliyopita, nairudia tena kuinukuu, lakini nitakwenda moja kwa moja baadaye mahali ambapo sasa uone maombi yalivyo na nguvu na yalivyo na maana, ambavyo ni silaha yenye nguvu kwa Mkristo. Nianzie ujumbe huu unaosema testimony, shuhuda, aya 9. Ni ujumbe wa mwaka 50 mwezi wa 8 tarehe 14. My Christian friends,
Rafiki zangu wa Kristo
and sinner friends,
na marafiki zangu wenye dhambi,
whatever you do,
chochote ufanyacho,
if you believe me to be sent from God,
kama unaamini kwamba nimetumwa kutoka kwa Mungu,
you seek the kingdom of God
nyie utafuteni ufalme wa mbinguni
just quick as you can
kwa haraka uwezavyo kufanya,
and get into it.
na uingie ndani yake.
Na hii naomba mnisikie vizuri. Marafiki zangu wa Kristo na marafiki wenye dhambi, chochote ufanyacho, kama unaniamini mimi nimetumwa na Mungu, wewe utafute ufalme wa Mungu haraka sana uwezavyo na uingie ndani yake, and get into it,
Na uingie ndani yake,
for that is the only safety we have today.
kwa kuwa hapo ni mahali salama peke yake tuliponapo leo.
Mahali pa salama tuponapo leo kizazi hiki, haleluya, ni katika ufalme wa Mungu, na ufalme wa Mungu ni Roho Mtakatifu.
Amen.
Na Roho Mtakatifu ni ujumbe wa saa. Ujumbe sio vitabu, ujumbe sio kanda, ujumbe ni uhai wa Mungu. Ili uweze kuwa salama, ingia ndani ya uhai wa Mungu.
Amen.
Huo uhai wa Mungu ndio unaitwa Roho Mtakatifu. Ukipata hiyo, ndo mambo ya nzinzi na tamaa za mwili zitakufa. Nje ya hapo una dini tu.
Amen.
Una dini tu na kumtaja.
Haikusaidii. Kuwa na dini na kumtaja Branham bila Roho wa Mungu haikusaidii. Mtu yeyote anaweza kataja kasema Branham nabii na ameeleza kitu cha kweli na bado sio wa kiroho na bado hajashinda dhambi. Kushinda dhambi ni kuingia uwezavyo ndani ya ufalme wa Mungu. Ingia ndani, ndimo sehemu pekee ya usalama. Unataka salama kizazi hiki, ingia ndani ya ujumbe, inzama ndani ya Roho Mtakatifu, uwe mtu wa rohoni. Amina, haleluya, Amen.
Amen.
You seek the kingdom of God
Nyie utafuteni ufalme wa
just as quick as you can
kwa haraka uwezavyo kufanya
and get into it, for that is the only safety we have today.
na uingie ndani yake, kwa kuwa ndio mahali salama peke yake tuliponapo leo.
Ndio usalama pekee tulionao leo. The world is at the end of the age.
Ulimwengu umefikia ukingoni.
Only in Christ are you saved.
Ni katika Kristo tu umeokolewa.
I am not saying that to scare you.
Sisemi hilo kuwatisha.
I'm saying it just as certainly as I know how to stand here in this platform and say it.
Nalisema hilo kwa kicho,
Certainly, certainly, kwa akili timamu, as I know
kwa akili timamu, kwa kadri nijuavyo,
how to stand here in the platform,
kwa kadri nijuavyo ninavyosimama hapa kwenye mimbara, Amen, na kulisema hilo.
kwenye jukwaa, and say it. But my heart has been stirred for a time. Stirred for a time.
Lakini moyo wangu umefadhaika kwa ume umehofu, umeingiwa na hofu kwa muda.
Stirred au kuti umetibuliwa, eh? And I know that we are ready for something.
Nami najua kwamba tuko tayari kwa ajili ya jambo fulani sasa,
Now coming.
kwa ajili ya jambo fulani linalokuja sasa.
Now coming.
Sasa ingia ndani.
And you Christians, don't stay in the lukewarm condition anymore.
Na ninyi Wakristo, msiendelee kukaa katika hali ya uvuguvugu tena.
And you Christians,
Na ninyi Wakristo,
nasikia nabii anavyoonya, don't stay in the lukewarm condition
msikae katika hali ya uvuguvugu
anymore.
kwa zaidi kuendelea kudumu katika hali ya uvuguvugu.
Tena, lay aside everything.
Weka kila kitu kando.
Just get as close to God as you can.
Basi mkaribie Mungu kwa haraka kwa kadri uwezavyo.
Walk with him.
Tembea na yeye,
Talk with him.
ongea na yeye.
Let everything else be secondary.
Acha vitu vingine vyote viwe ni ziada,
But your prayer life.
lakini uwe na maisha ya maombi.
Tuko pamoja? Nabii anasisitiza uwe na maisha ya maombi. Ongea naye, tembea naye, ongea na Mungu. Mungu kizazi hiki anaongea na watoto wake.
Amen.
Si tu kujisikiza rohoni, hadi kwa sauti ya kawaida. Mungu anaongea kizazi hiki. Jina la Bwana ibarikiwe sana.
Amen.
Lakini bila kuwa kwenye maombi, hayo kwako yatakuwa hadithi, na utakuwa na mambo ya kuhoji kwamba huyo mtu anajisemea tu, eti Mungu anaweza kaongea na mtu. Mungu anaongea na watu.
Amen.
Aliumba mwanadamu awe chombo cha ibada, na alimuumba ili afanye ushirika naye. Kusudi la Mungu kuumba mwanadamu ni afanye ushirika. Mungu azungumze na mwanadamu, na ushirika ni ile kuzungumziana moja kwa mwingine. Uzungumze na yeye azungumze, uzungumze akujibu, na yeye azungumze umjibu. Unaamini Mungu huongea na watoto wake? Naamini Mungu aliongea na Adam, Biblia imesema. Mungu aliongea na Nuhu, Biblia imesema. Mungu aliongea na Ibrahim, Mungu aliongea na Musa. Wanaongea, wanazungumziana.
Baridi? Unakuwaje na dini baridi? Unasinziaje kanisani? Ni kuonyesha umekosa lengo, hata hujamfuata Branham. Branham muda wote alikuwa chini ya upako na alikuwa chini ya uwepo wa Mungu muda wote. Haleluya! Alikuwa anazungumza naye, anatembea naye. Haleluya, muda wote. Na Mkristo unapaswa uwe hivyo muda wote, sio ibadani tu, muda wote, sokoni, shambani, safarini, popote, Mungu awe pamoja nao. Na aliahidi, sitakupungukia wala sitakuacha. Mkristo anapaswa awe kwenye uwepo wa Mungu daima daima, muda wote uko ndani ya uwepo wa Mungu, unatembea na Mungu, unaongea na Mungu. Hiyo ndio message ya saa. Kuna mahali fulani tumekosea, kuna mahali fulani tumeenda kombo. Ujumbe si hivyo watu wanavyochukua, wameuchukua kuwa baridi sana, mpaka Wapentekoste wanakuzidi kuwa wa kiroho. Wa ujumbe wanaojionea aibu mbele za magonjwa ya kutoa pepo kwa kuwa nguvu hawana. Nabii akatuambia Wapentekoste wana imani, wanaweza kusaini cheki ila pesa haziko kwenye benki. Wa ujumbe hawajui kusaini ila pesa ziko ndani ya benki, wanashindwa kuzichukua. Kusaini hawajui, kushikilia imani na kuitenda, kuingiza kwenye matendo hawajui. Wapentekoste pamoja na hali yao ya udhehebu, bado wamechangamka na wamejua kuna haja ya mambo ya Mungu kuliko waujumbe wengi. Tujionee aibu. Alafu nasema hawafiki popote. Wewe una nini? Una nini zaidi ya kile walichonacho? Wakati mwingine wanakuzidi. Wao ni wajasiri, wanatambua kuna wokovu na wanazungumza kuhusu wokovu na ni wajasiri sana. Wa ujumbe ni waoga walio wengi. Tulipaswa tujue wokovu ni nini, kujazwa ni nini, kuwa mtu wa Mungu manake nini. Badala yake tumekuwa na ibada zilizo baridi baridi, kavu, kame, mpaka hujisikii hamu ya kwenda ibadani kwa sababu unaona ni kama kupoteza muda. Lakini kama tungeingia kwenye lengo lile Branham alimaanisha, haleluya, watu wafanyike viumbe vipya, wawe na mahusiano ya kiroho na Mungu yameimarika. Ndugu yangu, tungeshinda kanisani. Kutawanyika ingekuwa ni machozi. Tungetamani muda wote kwenda ibadani. Tungepata ile experience Daudi alikuwa nayo. Na alifurahi waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana. Tungekuwa tunajisikia furaha kwenda ibadani. Lakini leo badala yake tuna uzuru mwingi kwenda ibadani. Asikufika ibadani wageni walinitembelea. Ni kwa sababu ibadani hamna kitu. Kama tungepata ibadani kuna Mungu yule wa Branham, hey, nikwambie ndugu, kila mtu angetamani, sio tu waamini mpaka wapagani. Na Mungu angezungumzia hadi wapagani kwamba nendeni pale. Mungu angekuwa ni kitu halisi kwa waaminio, lakini leo ni hadithi fulani iliyokuwa kwa Branham. Na Mungu wa hadithi atakusaidia nini? Huyo Mungu wa zamani leo anakusaidia nini? Nitaisoma hiyo baadaye, niko nayo hapa. Bwana anatujalie sana. Shida ni maombi. Maombi hamna. Kiwezacho kurejesha hiyo hali ni maombi. Maombi, wapendwa katika jina la Bwana Yesu Kristo, kokote hii sauti itasikika kupitia hiyo YouTube, na kuambia maombi kwa waaminio ujumbe leo ni haba. Rudini kwenye magoti, rudini madhabahuni pa Bwana, wekeni kila kitu sawa, mlilieni Mungu usiku na mchana. Mungu wa Branham ataonekana. Nje ya hiyo sahau. Hali ya kiroho mbaya kwa waaminio leo wa ujumbe ni hali mbaya mbaya Waamini walio wengi wa ujumbe ni wa maneno matupu. Maneno matupu tu ndio wamejaa nayo, lakini udhihirisho, nguvu za kudhihirisha, haleluya, hilo neno liwe hai, hamna. Na andiko bila Roho Mtakatifu, andiko linaua. Andiko bila Roho Mtakatifu una utaratibu tu na desturi. Mungu atusaidie sana. Biblia ile ile wanaosoma Mafarisayo, Yesu aliposoma ikawa hai. Biblia ile ile madhehebu yamesoma, Branham aliposoma ikawa hai. Haleluya. Jumbe hizi wanazosoma wenzako waaminio, ukijazwa zitakuwa hai. Na utaona zinavyomaanisha, si vile ulivyokuwa unaelewa kiakili. Mungu natusaidie sana. Maombi kwenye ujumbe wa Believing God,
Kumwamini Mungu.
aya 107 ndani ndani, sianzi mwanzoni hiyo 107, kwa ndani kidogo naanzia hapo. Oh, if you only knew that
No. Laiti ungejua kwamba
in your hand,
katika mkono wako
Christ gave us the authority.
Kristo alitupa sisi mamlaka
Hallelujah. With his name.
kwa jina lake,
Amen. By being Christians,
kwa sisi kuwa Wakristo,
the most powerful weapon
silaha yenye nguvu kupita zote
the world has ever known.
ambayo dunia, ambayo ulimwengu haujapata.
Ulimwengu umewahi kujua.
Oh, amen.
The world has ever known.
Ulimwengu umewahi kujua ni maombi.
Prayer is it even changes everything.
Maombi hubadilisha kila kitu.
Maombi hata hubadilisha kila kitu. Kwa hiyo ili hali za mambo za ibada za ujumbe zibadilike ni maombi. Hali zako za magonjwa zibadilike ni maombi.
Amen.
Hali zako za kiroho zilizokame zibadilike ni maombi. Bila maombi sahau. Sahau kuhusu ujumbe huu, sahau. Utakuwa ni mwamini tu uliye na hadithi za kusimulia kitu ambacho hata huna experience nacho, ila tu kwa kusoma kwa akili. Na kila ambacho hujasoma utakuwa unakipinga, maana wewe una ujuzi tu wa kusoma. Kila ambacho hujasoma hata ni cha kiroho utakipinga. Lakini ukijazwa, hata hujasoma kwenye jumbe, wakikitaja kwa kwani aliyenena ujumbe ni Roho aliye ndani yako, atasema amina.
Amen. Amen.
Bwana atujalie sana.
Amen.
Mnampenda Bwana Yesu Kristo, maana Roho yeye hujua, hutambua neno lake tu. Sikiliza, prayer it even changes everything.
Maombi inabadilisha hata kila kitu.
It changes the mind of God.
Maombi hubadilisha hata nia.
Now, it will change the mind of God.
Maombi yatabadilisha hata nia ya Mungu.
It did do it.
Ilifanya hivyo.
Wewe, kitu kinachobadilisha hata nia ya Mungu ni kitu cha mchezo. Yaani Mungu anaamua kuahirisha jambo afanye jingine baada ya maombi, ni kitu cha mchezo. Ameamua afanye hivi baada ya maombi, Mungu anaweza kaamua vinginevyo. Ni jambo la mchezo. Na aliweka hivyo. Maombi ndio kitu pekee kitabadilisha nia ya Mungu. Na alishawahi kufanya hivyo baada ya mtu mmoja kutamkiwa kifo, akaingia kwenye maombi, akautafuta uso wa Bwana na nguvu zake, akamtafuta Bwana nguvu zake zote, akatafuta uso wake siku zote, muda wote. Mungu akaonekana. Akaenda kwa Isaya, kwa nabii, mwenee Hezekia, umwambie maombi yake nimesikia, nimemwongeza kiasi cha miaka 15, ambapo ilikuwa afe wakati huo huo, akaongezewa miaka 15. Nini? Maombi. Maombi. Maombi wapendwa, jina la Bwana barikiwe sana. Maombi hufunua kitu ambacho hukikujua. Binti mdogo mfanyakazi nyumbani, lakini alikuwa mwaminio kwa Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa ni mwamini wa ujumbe, akapata na mshirika mwingine, dada wa kazi, akawa ni mwamini pamoja na wao, akamjua Mungu wa kweli, kwa kuwa alikuwa Ibada za pale mpaka kale kamdada kakaa kaaminio. Haleluya! Na wakakafukuza nyumbani kwa waaminio, kakaenda porini kuomba. Haleluya! Wamefukuzwa yeye na mtoto wake. Kanajua kumwendea Mungu, kakamtafuta Mungu na nguvu zake zote. Haleluya! Kakatafuta uso wa Bwana na Mungu akaonekana, na Mungu akamfunulia mto ambao hapo kwanza ulikuwa hauoni. Maombi yanafungua kitu ambacho kimefichika huko. Akafunguliwa mto, mpaka leo ni mto, mpaka leo ni kisima, mpaka leo ni kisima. Na alikuwa ametembea pale pote hajaona, lakini maombi akafungua, akaona kijito, akaona maji. Maombi yanakufungulia njia, yanaweza kukuwekea kitu ambacho hakipo kikawepo. Maombi yanakuwekea kitu kulingana na haja ya wakati huo. Maombi yaliyojimimina mbele za Mungu, moyo mnyenyekevu uliojisalimisha mbele za Mungu, Mungu anajibu moyo huo. Lakini kama huombi, mkame uwezavyo kuwa wa kidesturi, wa utaratibu, huonyeki, hushauriki, umekaa tu kutazama makosa na kugonganisha jumbe na jumbe na nukuu na nukuu, na kwamba hiyo aliyosema nabii hajasema. Ni wa kiakili. Ungekuwa wa kiroho usingefanya hivyo. Na ungekuwa wa kiroho pengine hata pengine jambo lisemwe sio, ungeisikia kumwombea mhubiri na kwamba hakuwa anamaanisha hiyo Bwana, kuna kitu alikuwa anamaanisha, ulimi tu umeteleza. Kama vile nabii anapotaka kusema Eliya anasema Elisha, na anaposema Elisha anasema Eliya. Kwa kiroho haimsumbui, lakini wa kiakili anaanza kusema ona, ona nabii anapokosea, ona nabii anasema Mungu alimwambia Ibrahimu atengeneze safina. Wewe wa kiroho haikusumbui, lakini wa kimwili atashika makosa, kwa sababu anatumia nini? Kuweni wa rohoni. Na njia pekee kwa wa rohoni ni kuzama ndani ya maombi. Ndio njia Mungu aliweka. Zameni ndani ya maombi tupate kanisa la Mungu aliye hai. Tuje hapa ibadani tushare vipawa. Mnalalamika vipawa havipo, wahubiri hawapo, tunaona tu wachungaji, walimu hatuwaoni, wainjilisti hatuwaoni, si nani hatuwaoni, vipawa mbalimbali. Hizo huduma tano mbona ziwe dhahiri, na vipawa karama tisa mbona ni maombi hamna. Zipo ila maombi hamna. Yesu akamwambia wanafunzi, muombeni Baba. Kumbe ni maombi. Muombeni Baba awape watendakazi, maana mavuno ni mengi, watendakazi. Kwa akasema ombeni. Kwa njia mojawapo ya kupata vipawa kanisani ni maombi. Kupata huduma za kweli, maombi.
Haleluya.
Sijifanyi wa kiroho na hata siwezi kujifanya. Mimi mwenyewe ni kama nyie, najaribu kutafuta uso wa Mungu, na kadogo kawepo kakinigusa, kuna vitu naweza kuwa na vijua zaidi hata nisimwambie mtu. Vipawa huwa vinajitokeza kwa baadhi ya watu hapa au kwingineko, na wakati mwingine si vya kimaandiko. Kama si wa kiroho hutakaa uvijue vipi ni vya kiroho na vipi ni vya uongo. Na wakati mwingine umeshajua hii kitu inaenda kombo, unangoja subira ya Bwana, uvumilivu wa Mungu, ukiliombea mwisho ije ijiumbue yenyewe na useme hii haikuwa ya Mungu, ila niliona mnaikumbatia sana, lakini hata haikuwa ya Mungu. Shida ni watu sio wa rohoni, hawezi kujua ya kweli na ya na unamwambia hii sio ya kweli, anamwonea wivu mchungaji, anaonea huyu ndugu wivu, anamwonea dada huyu wivu, kwa sababu wewe ni wa mwili. Ukiwa wa rohoni itakwambia ya Mungu ni ipi na ya shetani ni ipi, maana shetani huingiza kabisa ya Mungu. Kama utaniambia uliona ono la Mungu, itabidi nione maisha yako nyuma yako. Hiyo ni ushahidi namba moja. Lakini una tuhuma za uzinzi na una vipawa, sahau. Mungu hatumiage mtu wa hivyo. Sahau. Sahau.
Una maisha ya kizinzi, una maisha ya ovyo, afu una vipawa, sahau. Na vinatendaga kazi kabisa, kwa sababu wale watu wanaofanyiwa hivyo huwa wanafanyiwa kwa imani yao. Kama tu kwa mganga wa kienyeji. Utaenda kwa mganga wa kienyeji akuondoe nywele zako na kucha, azapo tupia baharini na magonjwa yanakuacha. Lakini si kwamba yule mganga amekuponya. Ni imani yako kwa Mungu ukidhani ni njia ya Mungu, na kwa imani yako binafsi inakutendea muujiza. Na unajua ni mganga wa kienyeji. Kila mganga wa kienyeji amekusaidia kukupa masharti yale ambayo imani ikite. Lakini inayokita ni imani yako mwenyewe. Lakini imekita kwa kitu ambacho sio cha Mungu. Na inakutendea muujiza na si Mungu. Na wala si la kimaandiko. Tuko pamoja? Ya Mungu ina ushuhuda nyuma ya maisha haya. Ya Mungu ina uchaji. Ya Mungu ina kujitoa. Na ina uwepo wa Mungu, na inapenda ibada, na inapenda Mungu, na inapenda huduma za Mungu. Jambo likija huwa naliangalia kwa muda wa kutosha, hata uruke juu chini naangalia. Mimi mwenyewe naendelea kulipima, naona ni lenyewe au nakuta hata sio lenyewe. Unalipa muda, Mungu mwenyewe ataliweka wazi. Mungu atujalie sana. Amen. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Tunapaswa tuwe wa rohoni kutambua hayo mambo. Upambanuzi wa roho nabii amehubiri. Nje ya kuwa wa rohoni utakuwaje na upambanuzi wa roho? Hata ya uongo utasema ni ya Mungu, na ya Mungu utasema ni ya shetani, kwa sababu huna nguvu za roho ndani yako. Roho ndio huisha neno, roho ndio huleta ufunuo. Bwana anatubariki sana. Roho husimamia neno lake mwenyewe. Kitu fulani au mtu fulani anaweza kunukuu neno kabisa, akanukuu neno au ujumbe, lakini ukakuta ndani na kataa. Hicho kinachokataa hakikatai ile neno, ila inakataa huduma hiyo, kwa sababu nia ya huduma hiyo sio nzuri. Alichonukuu ni neno, lakini alitumia sivyo, kwa kuwa nia yake sio, kwa hata amenukuu moyoni takataa. Sasa kama huna roho wa Mungu utajua mambo hayo? Si utakumbatia hata cha uongo tu, kwa kuwa kimenukuu neno. Walishawahi kuwekwa mkutano wafalme hawa Yehoshafati na Ahabu, na wakamtaka Mungu shauri kwa manabii, na manabii wakaja 400, sio 40, 400, wakanukuu maandiko, sio kwamba alikuwa anatoa kichwani, walinukuu, lakini Yehoshafati kakataa, na wamenukuu maandiko. Na Bwana anasema alikuwa amezaliwa mara ya pili, alikuwa na roho wa Bwana anayejuaga roho na ananenaje, nia ya ndani ni nini, na ndio wanaikubali au wanaikataa. Kwa Yehoshafati kakataa. Ahab akasema hiyo ni Bwana, wamenukuu na maandiko ya Joshua aliyogawa nchi kwamba hiyo ni nchi yetu, Bwana ametupa na kadhalika, na ni kweli, na wakanukuu maandiko. Na Zedekia nabii mkuu wao wamechomeka na pembe, na pembe manake nguvu, mamlaka, ana ishara za kinabii. Sasa Bwana asema hivi, utawasukuma maadui namna hii kama kwa pembe hii, na ni uongo. Yehoshafati alikuwa hata hababaiki. Anasema hata Israeli walikuwa wamekutanika kwa sasa, hiyo ni Bwana. Alafu humu Yehoshafati akasema hivi, manabii ndio hao, hakuna mwingine. Mwingine wa nini? 400 wote wamesema jambo hili. Lakini kwa mtoto wa Mungu Israeli mapira amegundua kuna shida mahali fulani. Na huwa hajui kwa nini kuna shida. Mbona haiji? Ni kweli amenukuu, lakini mbona haiji? Hiyo kinachofanya isije ni Roho wa Mungu aliye ndani. Na kinachokufanya utambue hivyo ni maombi. Mungu atujalie sana. Wakasema yupo mmoja ila huwa hatumuhitaji kwenye makusanyiko yetu. Yuko kule pembeni, tukimwita huwa anatutabiria vibaya. Siku zote anatutabiria mabaya. Asa mfalme asiseme hivyo, acha naye tumuite tumsikie. Oh, wakatuma mjumbe mwenye ushawishi. Mikaya, mkutano wote wa hudumu umekutumika kule kwa mfalme. Sasa wewe na kakutaniko haka pembeni, unajitenga na wenzako. Ni namna ambayo Wewe hutaki kuendana na wenzako, kwamba wewe tu ndio una ufunuo kuliko wengine. Kule wanataka shauri kwa Bwana, eti mfalme na jeshi lake la Israeli waende Ramoth Gileadi wakapigane vita. Asa kwa wewe nenda kaseme kama wenzako walivyosema. Asa nitasema kile tu Bwana ataweka moyoni. Hatufuatishi wahubiri wengine, hatufuatishi madhehebu, hatufuatishi si nani. Tunafanya kile Mungu amefunua, na anafunua kwa njia ya maombi. Usikie, asanipeni usiku. Mwamini wa kweli anajua njia ya kukutana na Mungu ni maombi. Huo muda unasema nipeni usiku mmoja, maana kaingie kwenye, maana Mungu atazungumza kwa njia ya maombi. Usiku huo akajiandaa, akaimba nyimbo, haleluya, kapiga magoti. Za maombi yanaambatana mambo mengi mengi, sio tu kuomba tu kuomba. Unaweza kuanza na nyimbo ukaimba, unakuwa free, unaimba, unaimba, unasikia hali fulani, amina. Unapiga magoti, unaomba, unasikia hali fulani, unarudi kwenye Biblia unasoma, au unasikiza ujumbe, unaomba mpaka kaingia kwenye uwepo wa Mungu. Mara kaona ono. Ono aliloliona akakuta liko kinyume na vile jamaa alivyokuwa na mshawishi. Alipoona ile ono hakubaki tu na ono, akachukua ono akarudisha kwenye maandiko, kwenye ujumbe wa saa yake, kwa nabii wake Eliya. Alipoenda kwa Eliya, Mungu ndani ya Eliya alishamlani Ahab. Na Mungu hawezi kufanya kazi na aliyelaaniwa. Na akagundua ndio maana imegoma. Kuna mtu fulani, samani, nasema hili si kwa kumtaja mtu, nitaweka tu fumbo. Kuna mtu fulani haendagi ibadani hata wakati mmoja, na hamwamini mchungaji yeyote. Yuko mikoa fulani, hata sio hapa Sumbawanga. Haamini mchungaji yote. Anadai yeye atasali tu nyumbani. Haendagi kanisa lolote. Na hata Jumapili anaenda na shughuli zake. Alafu eti Mungu amemzungumzia Helatano ni mchawi. Sasa naona mbona sio? Mbona inagoma? Sasa uendi kanisani, afu Mungu anakuzungumzia nini? Na Mungu huyu amesema usikose kwenda. Na mwaka mmoja, sio mmoja, miwili mitatu, huendagi kanisani. Na hata kazi unazofanya unaona haziendani na neno. Afu Mungu anakuzungumzia na anakuambia Helatano ni mchawi. Si shetani huyo. Si shetani yuko wazi wazi. Sasa sijui hata dawa ya kienyeji ya kichwa. Sasa huo uchawi ni nini? Afu huo uchawi niwe nayo, nguzo ya moto inashuka inathibitisha ujumbe na niwe mchawi. Afu inafungua wenye dhambi wale wa Kristo, alafu mimi ni mchawi. Sasa huyu ni shetani kabisa. Wa wazi wazi. Shetani wa wazi wazi. Wazia mtu wa rohoni na mtu wa mwilini. Wa mwilini namuita wa rohoni mchawi. Alafu naona tu kiume cha kuhurumia ni kukiombea. Unakiombea tu kwa Mungu mrehemu. Hajui. Nikamuuliza swali moja tu. Wewe dada, vipi kama mimi sio mchawi, unajiweka wakati gani? Yaani wazia, Mungu amekuonyesha mimi ni mchawi. Sasa wazia mimi sio mchawi, unajiweka mazingira gani? Unamwita mtumishi wa Mungu, na niwe kweli mtumishi wa Mungu, kwa kuwa sisemi mimi ni mtumishi wa Mungu kwake. Yeye alishaniona mimi sio mtumishi. Na akapiga simu kwa watu wengi, nikiwaambia mambo makanisa yanaweza kafukana, kuna watu mnawaamini lakini wachawi. Shetani, wewe hujamjua shetani. Shetani ana mambo. Alimwambia Yesu, na Biblia inasema shetani huwa anajifanya kama jasiri. Alikuwa anamwambia Yesu, huyu Yesu ni mganga mpiga ramli. Yesu ni Beelzebuli.
Sasa wanaosema Yesu ni Beelzebuli, angalia maisha yao walionayo. Mungu ataongea nao. Hawa Mafarisayo wanasema Yesu ni Beelzebuli. Lakini watu wa rohoni siku zile, na Biblia inasema walikuwa watu wangapi? 6. Wanaume watatu na wanawake watatu. Amina. Zekaria, haleluya, Yusufu, Simeoni. Walikuwa ni watu wa rohoni, walimshuhudia Yesu ni nani. Wanawake alikuwepo Elizabeth, Mariamu, Nabii Ana. Sikiza wanavyomshuhudia, Roho wa Bwana anavyoshuhudia. Nabii Ana alizama kwenye maombi. Zekaria alizama kwenye maombi. Watu hao wote walikuwa ni wa rohoni, wamezama kwenye maombi na Mungu akawafunulia. Hata Yusufu alizama kwenye maombi, hii mimba na hii nini, Mungu akamfunulia kwenye maombi kupitia ndoto, akamwambia kwamba usikose kumchukua Mariamu mkeo, mimba yake ni kwa uwezo wa Roho. Maombi. Lakini huyu mfarisayo wa kimwili hana lolote la kiroho, anamtambaje Yesu zaidi ya kusema Beelzebuli? Ndio kusema Helatano mchawi wa kimwili wewe. Kama ni wa rohoni, kama ni wa rohoni na anashuhudia mbele za Mungu, Biblia yake iko wazi. Ukijaza Roho Mtakatifu, uliza swali hili, Helatano ni nani? Mungu atakuonyesha. Mungu atakuonyesha. Nani? Nafahamu kilichonitokea. Nafahamu kilichonitokea. Sikisii, siwazii, nilishakutana nacho cha kimbinguni, kikanisemesha, nikakisemesha. Nikauliza, akanijibu. Yeye ni Mungu. Lakini ukiwa wa kimwili, shetani atakwambia mambo mengi kunihusu, kunichafua, lakini sema tu huyo ni shetani. Angalia yule mtu anayesema kiroho yukoje, background yake ya maisha ya kiroho. Hiyo tu ndio unapata jibu. Unapata tu jibu kwamba hii ni nini. Mtu ni wa mwilini kabisa na kila kitu alichofanya ni cha mwilini, afu hati Mungu anamzungumzia Helatano ni mchawi. Ndio wewe. Mungu akurehemu. Mungu akurehemu. Na sina kinyongo naye, namuombea Mungu amrehemu. Ila tunaona ana bahati mbaya shetani kumwambia mambo mabaya kunihusu, ana bahati mbaya. Amwombe Mungu amuulize Helatano ni nani? Yapo mapepo halisi yanayotambua Mungu ni nani. Yalimwita Yesu mwana wa Mungu. Niko hapa Sumbawanga, kuna watu nakutana wa Samaria wenye mapepo wameshuhudia kilichoko ndani yangu nini wao wenyewe bila mimi kuzungumza. Mapepo yanajua zaidi mambo ya rohoni kuliko leo Wakristo wa ujumbe wengi. Wa ujumbe wengi ni wa kimwili sana, mpaka wanawaza mawazo yao wenyewe, wanaunganisha mazingira na mazingira, alafu wanasema ni Mungu amwenenea. Ni uongo, ni uongo. Hamjamtaka Bwana shauri. Mikaya akaingia rohoni ili ajue Mungu akamwonyesha ono. Afu baada ya ono akachukua ono akaleta kwenye ujumbe wa saa, vikalingana barabara, akawa amepata somo la kuhubiri. Hivyo ndivyo mhubiri anavyopata somo. Haleluya! Huingia kwenye maombi, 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 na jambo fulani linatendeka, anarudi kwenye maandiko, anapata kitu fulani, anafuatilia, kinaunganisha. Haleluya! Neno kwa neno, mwanzo mpaka Ufunuo, anapata ujumbe wa kuleta mbele za kusanyiko. Mikaya akachukua Biblia yake na notisi zake, akaenda pale, akuta wamejipanga wafalme wawili na kusanyiko lao na manabii 400 wa kidhehebu haleluya, haleluya, walio wa dini tu ambao wamewazia tu, wakapatwa na upako wa pepo, wakamtabiria nabii nani mfalme vibaya ya bongo ya kichwani. Mikaya yuko rohoni hapa, akasimama kwa ujumbe kama vile kuwasalimia, anasema uishi milele mfalme. Sasa Mikaya, unasemaje juu ya Gileadi? Za kwea ukafanikiwe. Asa haiko hivyo na kufahamu.
Wametawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Mikaya, hawa kimwili huwa wana vita vya kimwili, wanapiganaga kimwili. Mikaya akainuka akampiga kofi mhubiri. Tunaona tu kabisa huyu nia yake. Akainuka akampiga mhubiri. Kuna mhudumu mimi kikao alishawahi kunikwida kimwili, akanikwida baada ya kupinga maisha yake hayako kwenye neno, akainuka akaja akanikwida. Kaona dunia, mtu wa rohoni hawezi kupigana watu. Unaona, sio hii, sio mtu wa rohoni hapigani. Kama una roho wa Bwana halisi, atakushuhudia huduma hii mwenyewe. Mimi simpigie Helatano debe, nazungumzia huduma ya Bwana, yule malaika wa Bwana. Huduma yenyewe ni yule malaika, sio mtu, sio mtu. Huyu malaika ananijiaga sio mimi tu, anawaendea wahubiri wote wa kweli. Huduma tano za kweli zitashuhudia ukweli wa nabii, na Mungu ataziunga mkono na atazipa ufunuo. Lakini wa kimwili watabisha, hawakosi kuwepo. Washirika na wahudumu wa kimwili watapinga daima mambo ya rohoni, kwa maana mtu wa tabia ya asili hayatambui mambo ya roho wa Mungu, maana kwake ni upuuzi. Mambo ya rohoni hufasiriwa na rohoni kwa maandiko ya rohoni, na mtu wa rohoni hatambulikani na mtu, lakini yeye hutambua yote. Wa mwilini yeye anaweza kalinganisha tu yale aliyosoma, lakini ya rohoni hana habari nayo. Mungu natusaidie sana. Nampenda Bwana Yesu Kristo. Najua kile kimekutana na mimi, najua kile kimenizungumzia, na ninakiamini asilimia zote. Hata wote mkosa kuamini, mimi naamini, kwa kuwa naelewa Helatano ubinadamu wake ni nini, naelewa na huduma ni nini. Amen. Nampenda Bwana Yesu Kristo. Shetani ni mwongo, tulishamshinda sana, tumemshinda mbali sana, kwa anatafuta vitu vya kututupia uchafu, lakini alishashindwa, amechelewa kusema. Mungu natujalie sana. Sikiliza hii. Mungu nawabariki sana. Sikiliza hii ya maombi. Maombi hubadilisha mambo yote. Prayer, it changes, it even changes everything.
Maombi. Maombi hubadilisha hata kila kitu.
It will change the mind of God.
Itabadilisha hata nia ya Mungu.
It did do it.
Ilifanya hivyo.
After death was pronounced to a man,
Baada ya kifo kutangazwa kwa mtu,
he prayed.
akaomba,
God told the prophet,
Mungu akamwambia nabii, rudi ukamwambie nimemsikia.
go back and tell him, I heard him. See?
Mnaona?
See there?
Mnaona hilo?
Prayer.
Maombi.
Hold on.
Shikilia.
Kwenye ujumbe wa Jairus, a secret believer,
Jairo mwamini wa siri.
aya ya 6. Prayer changing from death to life.
Maombi inabadilisha kutoka kifo kuja kwenye uzima.
It will change, it will do it for every sinner
Itafanya hivyo kwa kila mwenye dhambi usiku huu wa leo, kutoka katika kifo kwenda kwenye uzima.
here tonight. From death to life. It will do it for every sick person. It will do it for every sick person
Itafanya hivyo kwa kila mtu aliye mgonjwa usiku huu wa leo,
tonight. From sickness to health.
kutoka kwenye ugonjwa kuja kwenye afya.
Prayer changes things.
Maombi. Maombi hubadilisha hali ya mambo.
Hubadilisha mambo.
Hubadilisha mambo.
Amen. So always bear that in mind.
Kwa hiyo daima shikilia maombi katika mawazo yako.
Pray without ceasing.
Omba bila kukoma.
Ombeni bila kukoma. Shukuruni kwa kila jambo. Haleluya. Msimzimishe roho. Msitweze unabii. Sasa leo maombi yamekoma. Shukrani zimekwisha. Tumejaa lawama.
Watu wamemzimisha roho, makanisa bandi kame ya kidesturi, alafu wametweza unabii, wamedharau mambo ya kiroho. Ukishuhudia atatuambia nini Helatano, anamwigiza Branham. Huko ni kudharau unabii. Mungu amesema nuru huja kwa mtu mmoja kila kizazi, lakini hiyo nuru haibaki kwa mtu mmoja, inaenda kwa huduma nyingine zilizofundishwa kwa uaminifu, kusema yale tu mjumbe. Nimemwona Mungu wa Branham kwenye huduma yangu ndogo ambayo amenipa akitenda mambo fulani kama ya Branham alivyotenda, kwa kuwa ni yale yale Mungu aliyotenda kwa Branham. Sisemi huduma hii moja italingana na huduma ya Branham, la. Hakuna huduma duniani italingana na huduma ya nabii, ila huduma ndogo ndogo hizi zitakuwa na tabia zile zile kama ya nabii wao. Hata Petro alikuwa na tabia kama za Yesu, lakini haikuwa inamaanisha Yesu wote yuko ndani ya Petro. Wakamwita kwenye tukio la kifo, Petro akafanya kama bwana wake, kwa kuwa ana roho wa bwana wake. Petro alikuwa alishahudhuria ibada ya kifo ambayo Yesu alifufua mtoto wa Yairo, na aliona Yesu anavyotenda. Amina. Maana Yesu alimwita Petro, Yakobo, Yohana, John, wakaingia wao pekee, lakini huduma zilikuwa 12, lakini akawaacha wengine wote, akamwita Petro, Yakobo na Yohana. Pamoja na huduma zote duniani za ujumbe, huduma za kweli bado zimepewa viwango tofauti, hazifanani. Huduma hazifanani. Mungu amempa huyu hivi, huyu hivi, mwingine mambo jinsi alivyoitwa, ameitwa katika kiwango cha ajabu na matukio ya ajabu. Hatuitwi sawa, hatuna matukio sawa kwenye huduma. Mungu humpa kila mtu apendavyo. Ziko huduma nyingi naweza kuzishuhudia za kiroho ambazo tumeziona kizazi hiki zikitokea, ziko moja moja. Shida yetu wakati mwingine tunazichukua vibaya, wakati mwingine tunazibeza, lakini tungekuwa wa rohoni vya kutosha, tungejua ya Mungu ni ipi na adui ni ipi. Bwana anatujalia sana. Zipo zilizokuja zikipotosha ujumbe na zinanukuu ujumbe lakini zinapotosha. Hey, moyoni mimi nikasema hiyo sio. Hiyo sio. Siwezi hizo sizisemi majina. Za kweli nitazisema majina. Mungu atubariki sana. Amen. Mnampenda. Amen. Tanzania tuna wahudumu wa kweli wengi tu, tunao wa kweli, wa kweli, wa kweli, wa kweli, ambao hata nikikaa kwenye kiti najua nitakula, lakini wanawabeza, wanawadharau. Na wakati mwingine huduma yoyote ile, hata ya kwangu, huwa zinafanya makosa, lakini haimaanishi sio huduma ya Mungu. Ukichukua kwa makosa umekosea. Hata ya Musa ilikosea, lakini bado ni ya Mungu. Na makosa ya utumishi wa Mungu hayahusu kusanyiko, hayahusu mshirika. Mshirika anachotaka ni kupata ile Mungu amemtumia kupitia yule mtumishi. Basi shida ya watu wa Musa ilikuwa ni kunywa maji. Sio amekasirika, sio amepiga mara mbili, haiwahusu. Sio ana hasira, sio ana hasira, haiwahusu. Wao kinachowahusu maji yatoke. Sana kuuliza, pamoja na hasira za Musa akapiga mara mbili, maji yalitoka ya kutoka? Shida yao ilikuwa ni kunywa nini? Shida yako ni kujazwa Roho. Huduma ikakuhubiri ukajazwa. Makosa ya huduma hiyo inakuhusu. Hiyo ni yeye na Mungu atamalizana. Wahudumu ni wanadamu, wana makosa mengi na watakosea tu. Na Mungu ruhusu wakosee ili usijenge imani juu yao. Sawa? Lakini haimaanishi usiwaamini. Ila tu kwamba usiwafanye kama wao ndio wokovu wako, kama wao ndio Yesu. Watakosea, lakini bado ni watumishi wa Mungu. Na unapaswa waheshimu, na ukiwaheshimu Mungu atakuheshimu.
Watu wanashindwa kujua makosa ya mtumishi kama yeye mwanadamu kwa ubinadamu wake na huduma, wanashindwa kutenganisha. Huduma haikoseagi, ila mbeba huduma anakoseaga, ila huduma yenyewe haikoseagi. Huduma ni Mungu yenyewe haikoseagi. Naweza kukosea mambo mengi, lakini huduma haina makosa. Itakuletea ufunuo tu, itakuletea neno tu, itakuhudumia vizuri. Haleluya! Wapo wazee wa kiroho. Naposema wa kiroho, wa kiwango. Na wako wahudumu wa kweli, ni wahudumu wa kawaida. Si kwamba sio wahudumu, ni wahudumu halisi wa Mungu katika viwango mbali kama mitume 12. Lakini bado Petro alikuwa na kitu cha kipekee. Bado Yakobo alikuwa na kitu cha kipekee mbali na utume. Hiyo ndio nanena habari zake. Hawa wahudumu huduma tano, kuna watu wana vitu special, vitu fulani maalum kwa ajili ya kazi maalum, japo ni wahudumu kama wengine. Hiyo ndio tofauti. Lakini haikumfanya Andrea sio mtume, kwa kuwa Petro na kitu maalum, na kanisa lilitambua mazingira ya kila mtu, huduma ya kila mmoja na viwango vyao. Ilikuwa ikitokea jambo, wanajua huduma gani itatatua hii kitu. Walikuwa wanaita. Mungu akitufikisha hapo, tutakapofika kutambuana mmoja kwa mwingine, haleluya, kihuduma duniani kote, kujua huduma fulani tukialika kwenye mkutano itasaidia sio washirika tu, mpaka wahudumu. Tunaita huduma kutoka nchi fulani, tulishaisikia, tulishaijua, itatuinua kiroho. Acheni wivu. Ziko huduma duniani, ziko huduma nchini ambazo zaweza kutusaidia. Tunapaswa tuzialike kwenye makusanyiko yetu, kwenye nchi zetu, zisaidie washirika pamoja na huduma zingine. Sasa mwite Petro kwenye hili tukio, namba iweze kucheza hii ni Petro, mwiteni Petro. Tukio si kwamba hakukuwa na huduma zingine, zilikuwepo, lakini Petro alijua ana kitu maalum, alishajua, alishaambukizwa nguvu ya uponyaji kwa Yesu, na basi alikuwa na imani. Kwa wengine alikuwa na ufunuo, alikuwa na imani, yeye alipewa kitu maalum, na ndio maana alibadilishwa hata jina, sio Simoni, utaitwa Petro, jiwe, jiwe dogo la kukiri. Na hapo Mungu alikuwa amempa imani ya kiwango cha ajabu. Huyu hapa anaona Bwana wake anavyofanya, anavyosema msilie, mtoto hajafa, amelala. Petro anasikia, msilete ghasia, wote wasioamini tokeni. Hata kwa mitume amechambua,
Sio wote wana kiwango kile. Amechambua, amechukua hawa, haimaanishi wale sio mitume, ila tu hawa wana viwango. Akasogea nao, asa binti amka. Petro anaona. Unafikiri hivi inaingia ndani yake namna gani?
Unafikiri iliingia namna gani? Hata Petro alipotoka karudi kwa mitume wengine, yeye alikuwa ameingizwa kitu gani? Huduma special ya ndani ambayo yeye na Yakobo na Yohana ndio wamepokea. Unafikiri walipotoka kwa wenzao, hawa watu ndani walikuwa wanasikia nini? Kuna kitu kimepandishwa ndani. Siku ya Pentekoste Petro akajazwa, ishara maajabu ikaendelea. Petro kwenye mlango mzuri, kwenye hekalu la mlango mzuri, huyo hapo adhuhuri wako na Yohana, wakachukua nguo zao za kimashariki na mabegi yao na mikoba yao, wakapiga hapo, wakaenda. Leo tuabudu wapi? Tuelekee hivi. Roho wa Bwana kawaongoza hao hapo, wana nguvu iliyostirika ndani. Pale amekaa kiwete, Wakaona ndani, wakaona ndani ana imani. Hicho kichoona ndani ni Roho wa Mungu, ni huduma. Huduma iliangalia ndani ikaona huyu ana imani. Wakasema fedha na dhahabu hatuna, tulicho nacho. Walikuwa wanajijua wanacho. Mhuduma anajua kile alicho nacho, hawezi kuambia watu, hata hivyo atakuwa anajua. Branham alikuwa na kitu hawezi kumwambia mtu. Alikuwa anajijua yeye ni Malaki 4, lakini hawezi kusema. Alikuwa anajijua yeye ni Ufunuo 10:7, hawezi kusema. Alikuwa anajua tadhihirisha huduma ya mwana wa Adamu, Luka 17:30, hawezi kusema. Na alikuwa anajisema tu, mimi ni ndugu yenu, mkuu wa wenye dhambi aliyeokolewa kwa neema. Usiniite cheo chochote. Labda kama kuna nabii ajaye, huyo nabii mkuu tunayemsubiri, labda mimi ni huduma yangu imetumwa kumwandalia mazingira na mjengea jukwaa ili yeye aje, atawasili muda wowote, na amesimama hapo. Alikuwa anajijua kile alicho. Branham alijijua muda wote kile alicho. Wakauliza swali, hivi wewe ni Masihi, ni Kristo Yesu? Akasema mimi siye ni akwanza sasa hauko mbali na ukweli, lakini mimi sio Yesu mwenyewe, ila mimi ni mtumishi wake. Akasema msingeuliza hilo swali, ningetubu kwa ajili ya huduma hii, ningejua huduma imekosea. Yabidi iwe hivyo mpaka mwe mnanikisia kama mimi ni Yesu. Ndio ahadi ya huduma ya Malaki 4. Ndivyo ilivyokuwa hata ya Yohana. Walisema, je, wewe ni Kristo? Mpaka wanakulinganisha na Kristo, maana wameona vitu fulani. Kwa huduma wao imejitambua, ila yenyewe watu wengi kuitambua ni shida. Akasimama, haleluya, Petro na Yohana. Sasa tazame, fedha na dhahabu hatuna, tulicho nacho tunakupa kwa jina la Yesu Kristo, simama sawa sawa. Ilikuwa ni amri, sio tunakuomba usimame, ni amri, simama sawa sawa. Nguvu ikashuka, yaani Mungu akatambua huduma yake ndani ya Petro, mbingu ikajifungua, ikashusha msaada, nguvu zikamwingia yule kiwete, vifundo vya miguu vikanyoka, akaanza kuwashangilia ndani ya hekalu, imani ikavurugika, anawashangilia. Ukitendewa jambo hutakaa kimya. Ukiona umekaa kimya, hata unaona kama ina maana hujatendewa. Ikikugusa hutatulia. Kitu fulani kitachochewa ndani, kitu fulani kitafanya jambo fulani. Unaona mhubiri anahubiri, afu mtu fulani anachomoka kutoka kule ngambani, hujajua ametembea hatua ngapi kufika mimbarani amvae mhubiri, hujajua nini wametendeka. Wengi hamjui, na wengine mnakosoa kwa sababu hamjaingia rohoni. Watu wa rohoni huwa wanatambua. Na hubiri hapa kuna pande mbili. Kuna upande wa kawaida mnasikia mhubiri anahubiri, lakini kuna uhubiri wa ndani, kuna uwepo wa Mungu na sauti ya kimbinguni inayosindikiza huduma hii. Yenyewe ndio huduma, inakuzungumzia, inaweza kufungulia mkondo ukagundua sio hela tano, ukagundua ni kingine zaidi ya hela tano, na unakiona kinafungua mkondo. Kwa unatamani yote iingie ndani, kwa unatamani ummeze mhubiri. Unaona baada na kuchelewesha, umeshafika mahali akujaze yote. Hiyo hamu yote ni hamu ya Mungu, na hiyo ni Roho Mtakatifu. Huwa inakuja inakuletea njaa ikujaze. Basi unamwona mhubiri ni rafiki kuliko marafiki, na unampenda kwa sababu unamwona hata sio ndugu, ni Yesu ndani ya huyu mtu. Kwa unatamani ukamchukue Yesu umuingize ndani. Kuna kitu kinaunganisha. Siku moja wakati ndugu Urio Anahubiri kwenye mikutano ya hapa, tulikuwa na mkutano wa RMA wa wiki 2, anahubiri. Mimi ni mshirika wakati huo, nimekaa kwenye kiti, kuna kitu kanifungulia pale mimbarani, naona upepo mweupe wa kisulisuli unajizungusha, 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 unatoka kwa mhubiri unakuja kwangu, unarudi tena, unatoka unarudi tena. Haikupita muda, kitu kama tufe la mpira mdogo hivi inawaka, ina moto wa mwenge inawaka, rangi si njano si nyekundu, lakini rangi fulani ambayo leo nimeitambua, rangi ya kaharabu. Haleluya! Hiyo ikatoka mhubiri ikafanya chui, naiona hiyo ikaingia ndani yangu chua, sikujua kilichonipata. Ninanena kwa lugha, nguvu inazizima mwili wote, ina vibrate toka kichwani hadi miguuni, inaenda na kurudi, inaenda na kurudi. Nasikia mashemasi wamenishika, lakini siwaoni. Si kwamba nimefumba macho, kusanyiko imeniondoa kwenye ulimwengu huu ikaniingiza rohoni. Kumbe hata yale mawingu nilikuwa naona ni rohoni, ile nguzo ya moto ni rohoni, ambako mtu hawezi kujua isipokuwa ameingizwa ndani. Mnafahamu hata Agano la Kale kuna mtu alipata neema, huyu ni Haruni, aingie nyuma ya mapazia, apite baraza la nje kwenye kuhesabiwa haki huko kote, aingie patakatifu patakatifu. Haleluya! Mahali pana utakaso, mahali vitu vinateketea. Haleluya! Aingie ya tatu, alifunua pazia zikaanguka nyuma yake, akafungwa na ulimwengu wa nje, akaingia kwenye uwepo wa Mungu, mlimo na nguzo ya moto, mna sanduku la agano, mna ufunuo wa Mungu. Nuru tu ndio iliangaza mle, na alikuwa mle ni kwenye uwepo wa Mungu. Wimbo alikuwa nao ni mmoja tu, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana Mungu wa majeshi. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Bwana. Ukiingia kwenye uwepo wa Mungu inakutaka uwe mtakatifu. Hata neno dogo tu nikabishana na bia inafunga. Neno moja tu nikabishana na mke wangu inafunga. Inataka utakatifu, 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 utakatifu. Ilishawahi kuwavuvia kipindi fulani wa holiness, wakawa wanaamini utakatifu mpaka kuvaa shati la mikono mirefu ni kama wanakosea, wakawa wanalikunja kwa mbele. Yaani ni takatifu mpaka kila kitu kama vile unakosea. Tunapaswa tu watakatifu mpaka tuwe tunaogopa kila kitu ambacho kinaashiria dhambi. Lakini leo unaona mtu anaikaribia dhambi tena anaitafuta, anaanza anamwandikia mwanamke fulani message, dada hujambo, dada ni mrembo wewe, mke wa mtu, pepo hiyo. Ataendelea na mchekesha. Kuzoeleana na mke wa mtu ni dhambi. Unazoeleana unapitiliza, mnaanza kuongea vya ovyo ovyo, vya mizaha, vya uzazi, na wewe ni mwanaume na ni mke wa mtu. Hiyo sio utakatifu. Haitadumu sana, mtaongelea vya uzinzi. Mizaha ya ovyo kwenye message, mizaha na mke wa mtu na mume wa mtu kwenye message, hatuna upumbavu. Sifanye hivyo. Roho wa Bwana ni mtakatifu kiasi cha kwamba hata ibadani kupiga vishindo ni dhambi. Ni mtakatifu kiasi cha kwamba kwenye uwepo wake hata kutembeleana ni dhambi. Hebu wazia. Hata kupitishana vikaratasi ni dhambi. Anahitaji unyofu. Haleluya. Anahitaji kitu fulani ndani. Mkono wa ndani uvutwe na yeye. Shauku zako, nia yako, mawazo yako yaingiliane na hali ya ndani, yaungane na Roho wa Mungu. Anakufungulia mbingu, afu kitu fulani kinatendeka. Utashangaa haupo hapa, uko ulimwengu wako. Utashangaa hapa malaika wamejaa mibara, afu wengine hawaoni, afu wewe unawaona. Kuna dada mmoja akawa yuko kwenye kusanyiko, anaona mhubiri anahubiri, Branham amekaa kwenye viti vya wazee. Huyo dada ni Mkongo, akafuta macho akasema nini? Ana Branham amekaa ibadani, yuko kwenye ibada za Malaki 4, yuko ibadani Branham. Wengine hawaamini hivyo, wanasema ukiona mtu aliyekufa anaonekana ni mizimu. Wewe hujaelewa tu ujumbe. Na kuona wewe ulivyo Wa kimwili. Walio katika ulimwengu wa roho, kiwango hicho cha sita, ukijazwa na Mungu akaruhusu kuingia kwenye kiwango hicho, unakutana nao, unaongea nao, na hiyo ni maandiko. Ila kama wewe sio wa rohoni, utaona hiyo ni kuwasiliana na wafu, ni mizimu. Mimi sizungumzia hii kuwasiliana na wafu kama ibada za dini fulani, sizungumzii hiyo. Sasa nikuulize, dada Hope hakurudi nyumbani kwa Branham na akazungusha mikono kwenye shingo ya Branham? Hakumzungumzia? Eliya hakuja kwa Yesu mlimani? Musa aliyekufa hakuja mlimani? Alafu nasema kuona wafu waliokufa katika Bwana eti ni ibada ya sana sana, ibada ya kumizimu, si ya nini? Kwenye ujumbe kuna watu hawaamini hiyo, ni kutokuwa wa kiroho. Jazweni na Roho wa Mungu, alafu uone tunachozungumza maana yake nini. Waliolala katika Kristo wanaweza wakaonana na sisi, wanaweza katutokea na tukazungumza nao, si tu kwenye ufufuo ule, hata kabla ya ufufuo. Dada, mke wako aliyelala anaweza kakutokea, mume wako aliyelala anaweza kakutokea. Hiyo sio ibada ya wafu, la, ni ibada ya walio. Ndio wanasema Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Kwa Ibrahimu kutokea sio mizimu, Isaka kutokea sio mizimu, ni Mungu walio hai, na walio hai ni waliojazwa Roho Mtakatifu, waliozaliwa mara pili wakajazwa Roho Mtakatifu. Hao ndio wana wa Mungu. Na Mungu akiwataka wafanye jambo fulani duniani wanaweza kaja wakafanya. Alirudi nani? Samueli, na akatoa nabii. Alirudi na akamtolea Sauli unabii. Kwa hiyo sisi tunaamini katika hiyo kuwasiliana na ulimwengu usioonekana, kiwango cha sita. Kiwango hicho cha sita, hiyo ndio mtakatifu aliyejazwa Roho huingia. Ndimo mlimo na vipawa, ndimo mlimo na malaika, ndimo mlimo na theofania. Ni kiwango kingine. Waweza kuja hapa ibadani kaondoa watu wote, ukajiona uko pekee, na ukashangaa mimbara yote imejaa uwepo wa Mungu na moshi unafuka wa utukufu, na ukadhani wengine wanaona, hawaoni. Na wakati mwingine hatunaona na watu. Mungu anaweza kupa aina zote mbili. Kwa kawaida unaona na mle ndani unaona. Wewe unakuwa umepewa macho kote kuwili. Unaona kusanyiko hili, unaona na upande huu. Au unaambia ndugu, kwani hamuoni? Wasa nini? Sasa si hapa. Sasa nini? Hii hapa. Kwani huioni hii? Imenitokea mara nyingi hivyo. Namuonyesha mke wangu aione, haioni. Nami naiona. Si hivyo tu, sauti inanizungumzia. Namuuliza pia, unasikia nayoongea? Sasa wapi? Sasa si huyu hapa naongea kabisa na sauti ya bezi nene inatetemesha hadi hali ya hewa. Sasa sioni, sisikii. Mungu kwenye message. Mungu wa Branham yuko hai, hajafa, hawezi kufa, hakulala na Branham. Yeye yuko na kwenye neno lake, kwenye ulimwengu wa roho, akiendeleza ujumbe wa saa. Lakini wa ujumbe tumelala. Tumeshika dini ya Branham. Tunadhani kushika dini ya Branham ni kwenda mbinguni. Sahau. Hatuishi kutubu na kubatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Tunasonga mbele mpaka tujazwe, tukutane na Mungu wa Branham aliyenena ujumbe. Musa kuambiwa Mungu alitokea unazaliwa ilikuwa ni sawa. Musa kuambiwa Mungu ni Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa Ibrahimu baba yako na Isaka na Yakobo, hiyo ni sawa, lakini bado haimpi wokovu. Bado haimpi wokovu. Kumwambia una wito maishani mwako, wewe ni kiongozi, bado haijampa mamlaka bado. Akatumia mahubiri ya mama, mafundisho ya mama kama mwalimu bora aliye naye duniani, kujitambua yeye si mwana wa binti Farao, na kujitambua yeye si Misri, ni Mwebrania, na akajua yuko kwenye agano na Mungu, na akaichukua sana hivi kwamba ikamvuvia. Haleluya! Mpaka siku moja akafungua dirisha la ikulu, Kutazama Waisraeli akakuta ni wana wa ahadi. Akawatazama na akatazama neno, akakuta wale ni wana wa ahadi, ni uzao mteule wa Mungu. Akatoka ikuluni akaenda kwenda kukanyaga matope pamoja nao, akakuta Misri anawatesa. Kwa hasira akamuua yule mtesaji. Akarudi ikulu mara ya pili, kesho yake akafungua tena, akaona wateule wa Mungu wenye ahadi ya Mungu. Hapa sio kwao, kwao ni nchi ya ahadi. Kitu fulani ndani kikachochewa, kama vile ndani ya ibada unasikia kitu fulani kinachochewa kwamba unapaswa uwe kitu fulani, alafu ule upako ukitoka umekuacha. Alafu ibadani ilikuwa vizuri sana. Hiyo ndio ilikuwa nayo Musa. Utakuwa na kuingia na kutoka, kupanda na kushuka. Sasa hiyo sizungumzii leo, nazungumzia ya kuzama kabisa ndani yake. Musa akajaribu kuwaokoa ndugu zake. Kuna huduma ziko za Malaki 4 ni nzuri sana, zina wito, ila hazina commission, hazina agizo. Kuna wito na kuna agizo. Wameitwa ni wahudumu na kweli, na wanampenda Mungu na waaminifu kwa kunukuu, lakini nguvu za Roho Mtakatifu hawana, na ni wahubiri wazuri na wanyofu kwa Mungu, ila hawajajua nguvu kutenda kazi zinafanyaje. Wako na ujumbe kimwili, lakini watu wazuri, wahudumu wazuri, wachungaji wazuri, lakini kimwili, lakini ni watoto wa Mungu, na Mungu atakutana nao siku moja, ndipo atakuja sema kumbe ni kweli. Kwa nasema nguzo ya moto ilibaki kwa Branham pia basi, kumbe kweli inatokeaga na wahudumu. Leo anaweza kapinga, lakini wahudumu wazuri, kwa sababu hawajawahi kukutana, wanaisoma tu kwa jumbe. Sasa Musa alipojaribu kuwaokoa, kesho yake akamwambia ninyi ni ndugu, msigombane. Alikuta wanagombana wenyewe. Sanana amekuweka kwa mwamuzi wetu. Na baadaye akasikia Farao anamtafuta kwa kesi ya kuua. Musa akakimbia. Mtoro, mwamini mtoro aliyekimbia nchi na ameua. Ndugu aliyerudi nyuma kaenda huko. Kama wewe ni mtu wa Mungu wa kweli, kwenye message ni halisi, umeitwa kwenye ujumbe wa saa na unajaribu uishi ujumbe kwa jitihada zako, unakwama na hata unafikia kukosea na makosa mengi sana mpaka unajiona wewe ni mpagani. Musa aligundua yeye hawezi kukomboa ndugu zake, mpaka hilo wazo likafutika. Na wengi mnaanza kuwaza mimi sio mwamini au mimi sio mhubiri. Wengi mmejiuzuru hata meza mkusanyiko, kuanzia leo msiniite mchungaji. Ni wakati ulikuwa na hamu afu mambo yamekwama. Musa alikwama kabisa. Sababu nini? Alikuwa bado hajakutana naye, alikuwa bado si wa rohoni bado. Kilicholeta utofauti huduma ya kwanza na ya pili ni alipokutana na nguvu za moto, akaongea. Ukishaongea nayo ikakupa agizo, nenda kazini, mambo yatatendeka. Lakini kabla ya hiyo ni wewe mwenyewe unayejichochea na utakwama kabisa. Itafika mahali huduma inakuwa nzito na huwezi ukaifanya na huwezi ukaenda popote, na mambo yanakuwa magumu kwa sababu ulikuwa unatumia tu hisia na akili za kawaida na kumpenda Mungu moyoni na kujisikilizia tu moyoni ukidhana na kutuma, kumbe ni wewe mwenyewe. Acha yenyewe ikutokee, alafu ikuzungumzie. Hatuneni hadithi, ni Mungu huzungumza. Mungu abariki. Na nukuu ya mwisho tutakuwa tumemaliza. Nimeshavutwa shati hapa. Mungu awabariki sana. Amen. Maombi kubadilisha hali za mambo. Kwenye ujumbe my angel shall go before thee.
Malaika wangu ataenda mbele zako.
Aya 7. The Christian doesn't realize.
Wakristo
Christian, not Christians. Christian.
Mkristo hatambui
What a force he is
kwamba ana nguvu za namna gani
when he kneels on his knees
anapopiga magoti kwa magoti yake na kuomba
before Almighty God
mbele za Mwenyezi Mungu
in the name of Jesus Christ,
katika jina la Bwana Yesu Kristo,
he doesn't realize what power that is
hatambui kwamba ni nguvu za jinsi gani zilizopo.
zilizopo. If the people could only realize
Laiti watu wangetambua hilo, kwamba
that what is given right unto them,
kile walichopewa,
kile walichopewa moja kwa moja kwao, anything that you ask for
chochote kile ukiombacho utapewa,
will be given if you can appropriate the faith to believe it.
kama utakuwa na imani inayoambatana
To believe it.
kuliamini hilo,
For God's word is true.
kwa kuwa neno la Mungu ni kweli.
Kwenye ujumbe mwingine, the seed is not here with the chaff.
Mbegu haitarithi pamoja na kapi.
38. You might eat too much.
Waweza ule sana, waweza ule kupita kiasi,
Kupita kiasi. You might drink too much.
waweza unywe kupita kiasi,
You might laugh too much.
waweza ucheke kupita kiasi, waweza utembee kupita kiasi,
You might walk too much. But you will not pray too much.
lakini huwezi kuomba kupita kiasi.
I would that man pray everywhere,
Nataka kila mtu aombe kila mahali,
lifting up holy hands.
akiinua mikono yake mitakatifu
Nataka mwanaume aombe kila mahali, akiinua mikono iliyotakata, without doubt or wrath.
kila mahali bila
Bila hasira wala majadiliano.
Amen.
Amina.
Amen.
Mungu awabariki sana. Kuomba ni daima, ombeni bila kukoma.
Daima.
Kristo anapaswa awe hivyo. Tunapaswa tuwe waombaji kila wakati, tujae maombi ndio tutapata matukio. Bwana awabariki. Simameni wapenzi wa Mungu, simameni. Naendelea na ujumbe huu. Nisema kama utanichukua mwezi haya, lakini naendelea nao. Bwana nabariki sana. Mpaka kitu fulani kiwake moto, mpaka kitu fulani kitendeke. Nimekusudia moyoni mwangu kama mhudumu, mpaka kitu fulani kitendeke maishani mwetu. Hii somo siachi, kwa sababu nimegundua ndipo palipo na shida. Watu ni hoi sana, hawaombi. Tuko hoi mimbarani, hatuombi. Simsemi mtu kwamba anatusema sisi, hadi mimi mwenyewe najisema, maana niko miongoni mwenu. Hatujawa vile tunapaswa tuwe. Unasema tulivyoanza mambo yalikuwa yanatokea mara kwa mara. Angalia hali uliyokuwa nayo. Nini kilikuwa kinasababisha? Ni maombi. Sio kujua neno sana kunaleta nguvu, hapana. Ni maombi yanaleta nguvu sana. Hatuwezi kuona kaneno kadogo tu kadogo, huna maarifa mengi ya neno, ila una nguvu za Mungu. Hako kadogo ni kama mfupa wa taya la punda, utaua Wafilisti 10,000, 1,000. Haleluya! Kikubwa tu ni ile nguvu iwe juu yako. Utatumia hata kama kombeo ya Daudi, utaua Goliath, utaua dubu na simba. Ni nguvu. Kinachomata ni ile nguvu. Nguvu ya Mungu ndio tunataka. Hataki bla bla. Tunataka nguvu inayosindikiza hili neno. Na huo ndio Ukristo, na huo ndio ujumbe. Wadada, wandugu, vijana, bila hiyo nguvu ya Mungu uzinzi hautakuacha. Huwezi kushinda hata ufanyeje. Kuna kitu fulani kinashinda ulimwengu na dhambi zake zote, ni nguvu ya Mungu ikiingia ndani yako. Nje ya hapo, hata useme mimi ni wa ujumbe, mimi ni wa Branham, haikusaidii. Ni mpaka upate hiyo nguvu inayokufanya ujione si lolote si chochote, ukawa mnyenyekevu vya kutosha. Siri ya nguvu ni nini? Ni kushuka. Na ile ushuka nini? Maombi. Na ukishaomba wapo kija unakuonyesha ulivyo mdogo, na hiyo inakufanya uwe na nguvu sana, nguvu za Roho Mtakatifu. Inamisha kichwa chako na moyo wako.
Mshukuru Mungu kukufunulia hili. Mwambie Mungu nashukuru kumtuma hata huyu mtu mdogo Helatano na hudumu nyingine ndogo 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 ulizozituma chini ya 400,000 kutusaidia. Niko hapa huduma hii ndogo kukusaidia. Mungu ametuma kipawa kikuu na huduma mbalimbali yenye viwango vikubwa na huduma mbalimbali zilizo za ajabu ili zitusaidie. Vyote vimetumwa kumsaidia bibi harusi. Oh Mungu, jinsi ulivyo ajabu. Oh Mungu, umetuma kipawa kikuu William Marion Branham. Kipawa cha Mungu kimekuja kudhihirisha tabia na maisha ya Yesu Kristo hadharani. Watu wakaona, watu wakavutwa na tukio na ishara ya ajabu, Mungu katika mwili. Wamekuja kwa makusanyiko wakapata kuona Mungu akijidhihirisha na kujiweka waziwazi kwa waaminio. Na muda haujapita sana, watu wakarudi kwa wakimwili, watu wakawa wa kawaida. Waliona matukio, waliona nguvu ya Mungu, waliona unyakuo umekaribia, waliona kunyakuliwa kuko mlangoni. Leo wamejisikia baridi na wako mbali na wewe, wamejaa vinyongo, wamejaa hasira, wamejaa maghadhabu, wamejaa misongo ya mawazo, wamejaa kukata tamaa. Wahurumie watoto wako, wako kwenye jangwa na kwenye kituo cha Kadesh Barnea, mali dhambi zinahukumiwa na tunabidi tuwalete Kadesh Barnea. Oh Mungu, ni kweli Israeli walibarikiwa wakiwa jangwani, walikuwa wametoka Misri, wamevuka bahari, nao wakazaa watoto, wakaisha kubarikiwa, maana ilishuka. Oh, na neno lilisomwa na jumbe zinukuliwa na jumbe, na walisikia kanda, lakini walikuwa hawajaingia kwenye baraka kamili. Walikuwa bado hawajaingia vile Mungu amewaahidia, walikuwa bado. Tunahitaji mahali ambapo karama zote zipo. Ni kweli tumebarikiwa, ni kweli watu tunajibiwa maombi, ni kweli tuna ishara na ndogo ndogo na maajabu, ni kweli watu wameponywa, tuna shuhuda za watu kupona, lakini hatujaingia kwenye baraka kamili, bado hatujagusa ile hazina kuu Mungu ameahidi kwa waaminio. Bado hatujaingia kwenye uwepo halisi wa Mungu, bado hatujaingia kwenye ushirika wa daima, ushirika wa daima, mahali ambapo yote yanawezekana. Oh Mungu, tuko na maisha ya kuingia na kutoka na kupanda na kushuka, tuko na maisha ya heri na shari, bado hali si nzuri. Oh Mungu, hurumia bibi harusi wako. Moyoni mwangu kuna jambo linalia kwa ajili ya Bwana. Oh Mungu, nisaidie, nisaidie kwamba nitalipata ile ono halisi na nilenge kwenye ile ono halisi ambalo ni ono la ujumbe. Vile tunapaswa tuwe kitu gani? Tuwe neno la Mungu linalotembea kwa miguu miwili katika barabara za Sumbawanga, katika barabara za Dar es Salaam, katika barabara za Moshi, katika barabara za Nairobi, katika barabara za miji yote duniani, katika barabara za kila mahali, kwa kuwa neno la Mungu litavaa mwili moja ya siku hizi. Theofania, nasi tutaungana pamoja kabla unyakuo. Kutakuwa na huduma ya ajabu ikimdhihirisha Yesu duniani. Naamini hiyo kwa uhakika itatendeka. Kudhihirishwa kwa wana wa Mungu kutatendeka. Anania na Safira wataumbuliwa, hakutakuwa na uchafu kanisani. Oh Mungu, nijalie nifikie siku hiyo kwa moyo wangu wote, na iamini. Baba, umenitia hiyo, ndio maana siwezi kuacha kuihubiria hiyo, naifahamu kwa uhakika, imegusa maisha yangu, imenizungumzia, naifahamu kwa hakika. Mungu aliye hai. Oh Bwana, shetani ananifanyia mizaha, shetani anatumia hata ndugu zangu wapendwa, kama huyo dada maskini ambaye shetani alimtumia kuniona kama mchawi. Shetani ni mwongo, ananifanyia mizaha na ni mizaha ya shetani, naipiga kwa jina la Yesu Kristo, kwa kuwa mimi si mchawi, mimi ni mtu wa Mungu. Roho wa Bwana ameshuhudia, nami nakupenda Bwana Yesu. Oh Baba, nisaidie kudumu kuwapenda hata wakinikataa, mimi nawapenda. Hata wakinitoa nje, mimi nitawaingiza ndani kwa maombi, kwa kuwapenda, kwa kuwajali. Ni watoto wa Mungu.
Nafahamu kile nimetumiwa hapa duniani ni kuwasaidia watoto wa Mungu wa Malakinde. Mchawi hawezi kufanya hivyo. Mchawi ni yuko kwenye ulimwengu wa giza. Mchawi yuko kuzimu, kiwango cha chini. Mchawi ni mchafu. Oh Bwana, maisha Kristo mtumishi wa Mungu halisi yanapenda utakatifu, yanakataa dhambi, hayawezi kufanya mambo ya ovyo yako kujiweka wakfu kwenye uwepo wa Mungu. Mchawi anamkimbia Yesu, mchawi anakimbia uwepo wa Mungu, mchawi anachoma na mioto ya Mungu, mchawi huwa anasema naugua, naugua. Mchawi hawezi kusogea kwenye ulimwengu wa kiwango cha sita. Mchawi ni mchafu. Bwana, shetani amefanya mizaha hiyo, kutupa kitu fulani, kunivunjia ushawishi, lakini ameshindwa. Wengine wamethubutu kusema Helatano anamkataa Joseph. Sijamkataa Joseph. Joseph ni ndugu yangu wa thamani, mtumishi mkuu wa Mungu. Kipawa kingine Mungu ametutumia duniani kilichobeba ujumbe, kikabeba huduma kuu, kinaugua kwa ajili ya bibi harusi kote duniani, na kiheshimu kwa yote yaliyo ndani yangu. Nampenda ndugu yangu Joseph kwa moyo wangu wote. Hiyo ni mizaha ya shetani kujaribu kunivunjia ushawishi, lakini shetani ameshindwa na ameshindwa kabisa, kwa kuwa nampenda mtumishi wa Bwana. Ana kiwango, ana mahali pake, na anajua kile Mungu amemtumia hapa duniani ni kumsaidia bibi harusi. Vipawa vyote hivyo umevituma vimsogeze bibi harusi. Tunakushukuru kwa vipawa hivyo. Baba tusaidie, Baba tuhurumie, Baba tutie nguvu. Naliacha kusanyiko hili kwenye mikono yako. Kila mmoja anajua wapi amesimama na nini amehukumiwa na anapaswa afanye nini. Naomba uwasaidie wana na binti za Mungu, nisaidie nami kwa jina la Yesu Kristo. Na huduma zingine zote na ziheshimu zote. Nimetaja tu baadhi, siwezi kuwataja wote kwa kuwa nafasi singetosha, lakini wote watumishi wa Mungu wa kweli waliosimama na ujumbe wa Mungu wote na waheshimu. Wapo watu wa Mungu wakuu wa ajabu ambao hata sijawataja, wapo na waamini, wapo wengi sana. Oh Mungu, nimetaja wawili watatu kuwakilisha tu wengine. Najua umetupatia Tanzania watumishi wanyenyekevu wazuri, si Tanzania tu, kote kote duniani umetutumia watumishi wakuu wa ajabu, wa ajabu sana, waliojazwa Roho Mtakatifu, ambao nguzo ya moto imethibitisha huduma zao, nguzo ya moto imewaandama, wana ushuhuda kwenye huduma zao, wanafahamu walivyokutana wewe na umewatuma, na wanaweza kashuhudia na wameshuhudia. Oh Mungu, naomba utazidi kuwapaka mafuta. Wanalia pamoja na mimi, wanajua kuna kitu fulani kitatendeka, wanafahamu kwa hakika. Tunakushukuru, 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 tunakushukuru. Tunaomba tusaidie, tusaidie. Bariki kusanyiko hili, bariki kila mmoja. Wakati kenda kuombea kila mmoja, mwite Mungu moyoni mwako. Kama utashuka upige magoti, kama mtapenda usimame, kama mtapenda uketi, vyovyote unavyojisikia, kama mkao wote ule, mwambie Mungu vile unajisikia moyoni mwako sasa hivi. Mweleze Mungu. Kama mtapaza sauti, kama mtaomba kimya kimya, kama mtanena sauti ya kawaida, ni vile wewe unavyotaka. Mwambie Mungu unavyompenda kwenye ujumbe huu. Mweleze vile umesikia neno nahubiriwa hapa na vile ambavyo unataka uwe sawa. Mwambie nakupenda Bwana Yesu. Mweleze vile unampenda naye atakusaidia. Oh, ongea naye sasa, dada, ndugu, ongea na Bwana sasa hivi, muda huu na saa hii. Mwambie nakushukuru kunionyesha wapi nimekwama, tatizo langu ni nini, nimelijua. Huduma imeshapambanua, huduma imeshaeleza. Kweli sina maombi ya kutosha, kweli niko goigoi na maombi, kweli sijazama kama nilivyokuwa nazama zamani. Nina maombi ya bla bla tu ya dakika 5, sina maombi yale nilikuwa naomba, yale ambayo wakati mwingine ningeomba zaidi ya masaa mawili ni kama nimeomba dakika 5. Leo siko nayo, leo niko busy na vitu vingine, leo nimechukuliwa na mambo mengi, leo nimekuwa na busy na vitu vya dunia. Kumbe ni muda umeisha. Haleluya, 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 haleluya. Mambo yamefika mwisho, tuko mwishoni mwa wakati. Ishara zote nabii alizosema zote ziko ukingoni, zote zimetimia, ishara zote. Baba, tumeona jinsi ambavyo unaikumba California saizi, unaipiga kwa vipigo California. Ulishaitaja kwa nabii Marekani ikida kupigwa mapigo, si Marekani, dunia nzima, mapigo baada ya mapigo yanaendelea kuja. Ulimwengu hauwezi kutabiriwa tena mambo mazuri, ulishalaniwa, ulishahukumiwa. Oh Baba, dunia tunaishi imechoka, imeporomoka. Tunaomba turudi nyumbani, tuko mwishoni. Israeli wameandaa vifaa vya kujenga hekalu lao, kila kitu kiko tayari, muda wowote waweza kufanya jambo hilo. E Mungu, tuko wapi? Baraza la makanisa limejikusanya, liko dakika za mwisho kuhitimisha kuweka zile miswada yao iwe sheria. O Mungu, tuko wapi? Bibi harusi amechomoka toka madhehebuni, amesikiza ujumbe wa Branham, yuko na tablet, yuko na sauti ya Mungu, yuko na vitu vya Mungu, yuko na vifaa vya utakaso. Bibi harusi mjalie ainuke, atambue saa yake. Ni muda wa kulia, ni muda wa kukaa magotini usiku na mchana, ni muda wa kujifungia ndani kwenye vyumba vya faraja, ni muda wa kumwita Mungu. Mungu wa Branham aonekane. O Mungu, hospitali kumejaa wagonjwa, hawajui wapone wapi. Barabarani kuna viwete na wahitaji, hawajui msaada unatokea wapi. Wakisikia tangazo la mganga wa kienyeji wanakimbilia huko, maana kuna kitu kinawashawishi, kuna uponyaji mahali fulani, kuna msaada mahali fulani, lakini hawajui uko wapi msaada huo. Inua kanisa lako, uliahidi utaliinua, atarejesha, sema Bwana. Uliahidi kurejesha hilo kanisa. Mungu, linabidi litokee, lakini halitatokea hivi, ni mpaka watu wametambua kumtafuta Mungu, ni mpaka watu wamerudi kutafuta uso wa Bwana, ni mpaka watu wamekuja kumhitaji Mungu. Hawezi kuleta hiyo, ni mpaka watu wahitaji, ni mpaka watu wadai, ni mpaka watu wadii. Oh Mungu, ilikuwa watu wa Israeli kule Misri, lakini walikuwa goigoi. Ni mpaka walipofikia kukuhitaji, ni mpaka walipokulilia, ndipo akashuka sasa, nimesikia kilio chao, nami nimekumbuka ahadi yangu. Oh Bwana, una ahadi kwa bibi harusi wako, una ahadi kwa watu wa Malaki 4 kuwarudia tena na kufanya nguvu zote zilizokuwa ndani ya Yesu ziingie ndani yao. Mpaka wakati huu hatutakuwa na ufufuo mpaka tufikie hali hiyo. Tusaidie Bwana, tumetambua wapi tumekosea. Tumekuwa na mambo mengi na ujuzi mwingi, tumesahau mahali pa kunyenyekeza, tumesahau mahali pa magotini, tumesahau hapo alipokaa Samson, mahali penye nguzo mbili, alipoenda kutambana magoti, akapiga magoti, akashika zile nguzo mbili. Turudishe hapo Baba, maana nywele za Samson zimeota, neno limerudi tena kama siku za Paulo, na zaidi sana ukamilifu wa neno, neno lote limekuja tena. O Mungu, oh Bwana, inahitaji sasa nguvu ije juu ya hilo neno. Tunahitaji nguvu. Njia pekee Samson apata hiyo nguvu ni alipotubu, akagundua kosa lake liko wapi, akatubu, na alipotubu akajinyenyekeza, akaomba maombi ya kudhikika. Wewe ulishuka na kufanya maajabu. Utashuka moja siku hizi, uliahidi kufanya hivyo na utafanya. Ninaliamini kwa hakika na kukabidhi watu hawa mikononi mwako ukawasaidie, ninapowaachilia kwako katika jina la Yesu Kristo, Mungu kuu.